Kaka, hali gani?
Salama kabisa, habari za Kenya?
Kenya iko salama, tunashukuru.
Ya, kubwa nilikuwa nataka nifahamu mpaka hii leo tangu yale maandamano na vitu ambavyo vinaendelea ambavyo anaendelea kufanya Rais Ruto, lakini pia kama sikosei nimemwona kuna mtu anaitwa Jimmy ambaye yeye serikali inamtafuta na amemwambia Ruto kwamba usihangaike kunitafuta.
Stop looking for me in this house. You'll never find me. Never. Please. Sisi si wajinga.
Maana inaonyesha kwamba kuna kitu kinaendelea labda Kenya, na kuna vitu vimejificha labda kisiasa, ndugu yangu.
Na Jimi Wanjigi ukimfuatilia jana kwa mahojiano yake na rais na mwanahabari Brenda Okwaro, Yvonne Okwaro, alikuwa anasema anamjua Ruto vizuri, walikaa chini wakiwa watatu, yeye na Uhuru, kabla hawajaanza muhula wao wa kwanza 2013. Sijui kama ulimfuata. So nafikiri kuna biashara ambazo walikuwa wamesikizana kwamba atapewa na hazikuenda vile alikuwa ametarajia. Nilimsikia jana akiongea na yale mambo alikuwa anayataja kuhusu mikopo ambazo haziko kwenye deni, haziko kwenye katiba. Na sasa anasema hizo mikopo zitakuwa ni kama they should be treated as personal loans, not loans to the government, not loans to the state.
Okay.
Yaani mkopo hayo alikuwa anasema haziko kwenye katiba. Halo?
Nakusikia vizuri sana.
Na ni mikopo ambayo yalichukuliwa na serikali lakini hayako kwa katiba. So they should not be paid, hazifai kulipwa na serikali.
Okay.
Anayefaa kuzilipa ni Bwana Ruto. Unanielewa? Ni kama sasa nikupe mfano, Samia Suluhu amechukua mkopo kwa jina ya Tanzania, lakini ukiangalia katiba ya Tanzania pale kwa bunge, bunge haikuidhinisha mkopo hiyo ichukuliwe.
Okay.
Sasa inakuwa sasa si mkopo wa nchi, wanasema hapana, hiyo ni mkopo wa nani?
Ulikuwa binafsi.
Hiyo ni Samia Suluhu.
Wa.
Hata kama alichukua na jina ya Tanzania, hiyo ni yake, wacha yeye ndiye alipe hiyo sasa. So that's what the Jimmy was saying. But the most important thing that Jimmy is trying to do is to prepare for 2027.
Kama mfanyabiashara ambaye anataka kugombea pia.
Sidhani kama ye anataka kugombea kiti na anaanza kulay ile foundation ile yake ambayo itakuwa stepping stone yake ya kufanya nini, ya kwenda kuwa rais. Kenya nilikwambia it's a very tribal society.
Yeah, sure.
Sasa Kenya kuwa tribal society, anataka kwanza awe na backing ya watu wa Mount Kenya. So ndiye akuwe na backing ya Mount Kenya, lazima aongee lugha ya biashara,
Okay.
manake wale wengi ni watu wa nini, biashara. So akitoka hapo anaingia sasa, ataanza anaguza, unaona akiguza mambo ya loan ya Kenya vile ina affect interest rates, unaona inaanza vile ina affect watu wengi. Unaona sasa watu wanaanza kumuidentify na yeye. Juu saizi ukiangalia kwa jamii ya Mount Kenya hawana kiongozi wanaweza sema huyu ndio tunafuata saizi. Halo?
Nakusikia vizuri sana.
Nasema jamii ya Mount Kenya hawana kiongozi ambao wanafuata.
Ndio.
Wenyewe sema huyu ndio kiongozi wetu saizi.
Hiyo hawana hiyo.
Hawana. So yeye anataka kuchukua hiyo viatu, maanake hiyo kiatu ilikuwa ya Uhuru Kenyatta.
Okay.
Wakafikiri amemwachia Bwana Gachagua naibu wa rais, lakini ameshindwa, maanake yeye hafikirii Kenya. Yeye ni naibu wa rais lakini anafikiria tu Mount Kenya. Yes.
Kwa sasa taarifa ambazo pia nimezisikia ni kwamba anasema Ruto hamuogopi, na pia akamwambia Ruto anapoteza muda wake labda kumtafuta, na pia nimeona kuna baadhi ya clip zikionyesha askari wakiwa wamefika nyumbani kwake. Ni kwamba tunatengeneza picha au tunapata picha kwamba usalama mzima wanajeshi wameshindwa kumpata bwana Jimi Wanjigi.
Nickname yake Bwana Jimi Wanjigi ni James Bond.
Okay.
Sijui kama uliwahi kuona sinema za James Bond.
Yes.
Ana operate kama James Bond.
Okay.
Ana operate kama James Bond.
Okay.
Sasa nyumba yake wanasema vile ameijenga, amei fortify, sijui kama unaelewa fortify. Yaani ameiwekea kwamba iko na security features, huwezi ingia rahisi.
Okay.
Na kuna machumba ambazo akiwapo ndani hata mkiingia hamwezi kumpata.
Ndio maana nimeona kuna baadhi ya clip kuna watu wanasema wanatafuta fundi ujenzi ambaye amejenga nyumba ya Jimmy.
Sasa Jimi Wanjigi pia, tukiregea nyuma, kulikuwa na scandal ambayo ilikuwa imechapa Kenya wakati wa nyuma hapo. Ilikuwa inaitwa Anglo Leasing. Ilikuwa ya kusupply mambo ya security, vitu security apparatus. Na yeye alitajwa sana. Yeye ndiye alikuwa kiongozi wa hiyo, yeye ndiye alikuwa the face of that scandal. Now for him to now come back and is castigating William Ruto, you know they are birds of the same feather.
Yeah.
Wote ni wanasiasa na wanasiasa wanaongea lugha moja. So hizi zingine zote ambazo anasema nafikiri ni side show. The biggest thing that I think Jimi Wanjigi anajaribu kufanya ni kubuild ile profile yake ya 2027. Because before 2027 I don't think we will have an election.
Okay.
Ya, hakuna kura itapigwa. Wajua, ukiongea naye Raila Odinga alikuwa anasema sawa, Ruto akienda alafu tunafanyaje? Wakati watu walikuwa wanasema Ruto aende.
Okay.
Akasema hapana, wananchi wataamua. Akaambiwa sikiza, hivi ndio nchi ambazo zimeharibika zilianza. Manake wakishamtoa rais, kila mtu atasema mimi ndio nafaa kuwa, mimi ndio nafaa kuwa, mimi ndio nafaa kuwa. Mwishowe hatutakuwa na nchi. So akasema hapana, wacha niwape wandani wangu wamsaidie tufike hata 2027. Baada ya 2027 mtaamua nani ataingia sasa. So I don't think, sidhani tutakuwa na kura yoyote kabla ya 2027.
Okay. Basi mimi nadhani kaka Oscar umetupatia mambo mengi sana, umetufafanulia, tumefahamu, maanake tumeona Jimmy alikuwa kidogo anasumbua hapa, tukasema tujulie hali Kenya, lakini pia tumeshapata maelezo, tumepata uchambuzi wa kina, nadhani utaeleweka vizuri sana.
Asante.
Shukran. Na irekodi hiyo simu unaonipigia.